Madhambi, katusamehe makosa yetu Bwana, katufutia maza. Wanashangaa, wanahanyahanya, wanashangaa, wanahanyahanya, wanaona masera wanamtukuza Bwana, wanaona majita wanamsifu Mungu, wanaona masera wanamtukuza Bwana, wanahanya majita wanamtukuza Bwana. Nakwambia hizi ngoma kali, hizi ngoma kali zinatoka Kariakoo, hizi ngoma kali tumsifu Bwana, hizi ngoma kali tumtukuza Bwana, hizi ngoma kali tumsifu Bwana, hizi ngoma kali tumtukuza Bwana. Bwana kibaba, kibaba tunapingana Bwana, kibaba, kibaba tunaruka na Bwana, kibaba, kibaba tunapingana Bwana, kibaba, kibaba tunaruka watende.
Bwana mtazamaji wa ST Bongo, ni muda mwingine tena tumekutana hapa. Mimi naitwa Twitch na mbele yetu leo tuko na mchungaji ambaye ameweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mchungaji wa kijana kabisa anaitwa Mchungaji Evod, na nikaona sio mbaya niweze kumtafuta ili tuweze kupiga naye story zaidi. Mchungaji Evod, inakuwaje ndugu yangu?
Bwana, safi kabisa.
Hivi kama mchungaji nikisalimiana na wewe inabidi nianze na Bwana Yesu asifiwe?
Inatokana maana salamu si kigezo sana.
Ni inabidi sasa salamu sahihi hasa kwako ni ipi? Mambo vipi, poa au inakaje?
Salimia tu salama kijana, maana wewe kijana mwenzangu.
Ndio.
Inakuaje fresh?
Au sio? Nikajua bwana wachungaji mambo sijui mambo vipi, fresh, poa ni lugha ambazo ziko tofauti na nyinyi.
Hapana, unasikika vizuri kabisa.
By the way, nimefurahi sana kukutana na wewe. Na moja ya clip yako ambayo iliweza kutrend kwenye mitandao ukionekana uko maeneo ya Kariakoo na ukiwa unaimba wimbo wa gospel na unaonekana unalichapa neno la Mungu, lakini yale mazingira kwa watu wengine wakatafsiri kwamba sio rafiki, sio watu labda ambao wapo kwenye imani ya Mungu zaidi, watu wapo kwenye mihangaiko yao kutafuta kazi, lakini ni tukio ambalo lilionekana umechukua akili zao, wakaweza kukusikiliza na wewe kwenda pamoja. Kwanza nikupe hongera pia, na ile clip pia uliweza kukutana nao mtandaoni
Kuna baadhi ya clip nimekutana nazo mtandaoni. Yes, nimepata kuziona.
na lile tukio hasa unakuwa unajisikia hasa furaha gani wewe ukiwa kama kijana na umeingia kwenye kazi ya kumtumikia Mungu na unaenda kwenye sehemu kama zile Kariakoo za michanganyikeni za wafanya biashara na watu wanakupokea kama vile?
Amen. Target ya kwanza ya mhubiri ni kusikilizwa. Ukifeli hapo, dhana kwa mhubiri unakuwa umefeli kabisa. Kwa kigezo cha kwanza cha mhubiri ni ule ujumbe, maana mhubiri unapeleka ujumbe kwa watu. Kwa hiyo utakaposikilizwa ndio unakuwa ni kitu kikubwa cha kwanza ambacho umewini kwa mhubiri. Kwa mimi nafurahia kwa sababu ananisikiliza.
Na nimeona watu wakikuita kwamba mchungaji wa Masela, mchungaji wa Masela, yani unapenda kuwahubiria neno la Injili wale watu ambao wanakuta labda hawana kabisa imani ya Mungu, yani tunaweza kuwaita Masela, vijana wale ambao wako busy kabisa na maisha. Hii ni nini hasa kilichokuvutia mpaka ukaamua ngoja niwahubirie hawa ambao huenda hata hawapati nafasi ya kwenda kazini au waende kwenye nyumba za kumwabudu Mungu, wapo kwenye mihangaiko yao, ngoja niwapelekee neno la Injili huku huku? Hasa kitu gani kilichokuvutia na changamoto zipi unazokutana nazo?
Asante. Kitu cha kwanza kilichonivutia, ninapoingia kwenye Bible namuona yule ambaye namhubiri Kristo aliitwa rafiki wa watu wabaya, rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Kwa hiyo hili si jambo geni kuniita rafiki wa masera, rafiki wa masinsera, mabaharia, kwa sababu ninayemfuata naye aliitwa rafiki wa watenda dhambi na watoza ushuru. Kwa hiyo niko vizuri unaposema mchungaji wa masera, ndio engo yangu hiyo. Masera ubiriwe, masinsera ubiriwe. Habari.
Watu wanapotafsiri kwamba unapohubiri neno pale sio sehemu sahihi, yani wale watu labda hawana tena mitazamo ya Mungu, labda unaweza kuongea kitu gani kwa watu ambao wenye mitazamo hiyo?
Labda watu ambacho hawajui ni kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana nafasi ya kusikiza neno. Kwa hiyo kila mtu, hakuna mtu ambaye mpende Mungu hata mmoja. Kila mwanadamu anampenda Mungu na namna ya kuwakilisha. Na wale watu pale Kariakoo sometimes wanakosa time na muda wa kwenda kusikiliza neno Jumapili. Kwa hiyo watafikiwaje na wale? Na kusudi la Mungu ni kila mtu apate kusikia habari njema.
Ndio. Na naona mchungaji unahubiria neno la Mungu watu ambao wako bize sana na maisha. Kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa kama vijana? Unakuta wengine wanatumia madawa ya kulevya, wengine labda ni walevi. Kuna tukio gani ambalo wewe unaweza ukasema hili ni moja ya changamoto ambalo nakutana nayo mara kwa mara hasa katika mambo yangu haya kumhubiri Mungu, sehemu kama hizo ambazo sio za makanisa?
Changamoto zipo nyingi. Kuna aina mbili ya watu. Kuna watu wanaokukubali na kuna watu ambao hukubali. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni kwa wale ambao hukubali kwa kile ambacho nakifanya. Maana huwezi kupendwa na watu wote. Hata Kristo alitengwa na baadhi ya watu, tena wa undani wanaomuelewa. Tena Kristo yeye ilikuwa ni baraka kwa wale ambao wanalijua neno ndio wakampinga. Ya umeona. Kwa hiyo changamoto tunapoenda kuhubiri hasa maeneo ya Kariakoo, mara ya kwanza ndio nilikuwa napitia changamoto kubwa sana, kwa sababu kwanza nilikuwa ni mgeni Kariakoo kwa watu, yani kwa macho ya watu.
Kwa ilikuwa ni vigumu sana kupata eneo ya kuweka kifaa changu na kuwasikilizishia, maana kina sauti. Ya, kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanakereka wanasema, mchungaji unatia jau hapa. Kwa hiyo walikuwa hawezi kunisikiza wengine, tayari mchungaji umeleta gundu. Toa kelele. Lakini watakapotega sikio na kusikiza wanatambua sio ugundu, kumbe ni baraka. Mchungaji akinyanyua tu hapa mzee tunapiga mshindo tunauza. Kwa hiyo anasema mchungaji nafasi hapo. Kwa mwanzo nilikuwa napitia changamoto za kufukuzwa, kusukumia spika, kupushiwa nikiwa nahubiri. Nilikutana changamoto kama hizo. Kuna siku nilikuwa nahubiri, mtu akatupa chupa kutoka juu ya gorofa. Sema bahati nzuri hakunifikia.
Ilikuwa maeneo ya Kariakoo haya.
Kariakoo hapo hapo Mtawara.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wengine unapita wanaweza kukutemea mate, nafika wanatema mate, wengine wanakutukana hapo hapo. Umeona? Kwa matusi na vitu kama hivyo ni changamoto ambazo unamvumilia mtu. Maana mtu unaenda kumhubiria, wengine wameshaharibika akili, kwa unatakiwa uwarejeshe taratibu.
Katika harakati zako ushai kumfanya msela aokoke, yani abadilike, achane maisha ya usela, ambapo pale pale Kariakoo akamrejea kwa Mungu
Masera wapo kibao, wapo kibao.
ambao umeokoka?
Ya, wengine walikuwa wanatumia drugs, wamempokea Kristo. Wamempokea Kristo. Masera ni wengi. Ni wengi sana. Ya, ni wengi.
Labda mtu anajiuliza hizi kauli ambazo unakuwa unaziongeaga haina noma, gundu, baridi, wanajiuliza labda maisha yako yaliyotokea nyuma, ushawahi kuwa msela mpaka wewe kuwa mchungaji au ilikuwaje? Mbona kama haya maisha pia unaelewa hawa watu kama unaenda nao sawa, ni kuna maneno ambapo unatoa maneno yako ya Mungu lakini unawekea pia mule mule maneno ya kisela. Watu wana relate kwamba huyu mchungaji naye labda ni msela na vitu kama hivi.
Ni kwamba kule ambako wapo na mimi nilikuwepo.
Ukimaanisha
Yaani mimi pia nilikuwa katika mjumuiko wa watu kama wale ambao wanaitwa watu masera, watu kama hivyo. Kwa hiyo mitikasi kama hiyo ambayo wanaipitia mimi niliipitia. Kwa hiyo ni vyepesi sana kuwafikia kwa sababu kodi zao nazijua zote. Ya, kwa hiyo inakuwa ni vyepesi kuwafikia, kauli zao, ongea yao, wanapenda nini, najua wanachopenda.
hivi masela wanapenda vitu gani mchungaji?
Hasa masera kitu cha kwanza wanapenda mtu ambaye hawatengi. Jambo la kwanza la msela kumpata usimtenge, hata kama unapeleka kitu chochote. Kwa wapendi watu kutengwa. Haya, changamka changamka twende chachi we. Changamka changamka twende chachi we. Unaferi wapi baria twende ibadani. Unakwama wapi sinsela twende ibadani. Kafa msalabani Yesu katusamehe. Kafa msalabani Yesu katusamehe. Hatuna deni kwetu, hatuna dhambi, hatuna kosa kwetu, hatuna dhambi, katusamehe makosa yetu, twatamba naye kitaa. Waite watoto wote waje kwa Yesu. Wachalaze bakora mchungaji, ni bakora za kukamata mapepo, bakora za kuiacha dhambi, bakora za kuchapa mitungi na kila namna yote mbaya. Woza.
ST Bongo, nyumbani kwanza.